Ni wewe. Mnaweza mkapanga kasema sasa tunapangilia mkakati, wife material amekuja na wazo lenyewe, mnasema hapa tutatoboa. Kati ya mume au mke mmoja anavuruga tu, unakuta mwingine anasema ah, huu mpango hamna, umeelewa? Alafu ana implement, anauleta wa kwake, alafu wa kwake akiuleta mnafeli, mnaanza sasa, si ungenisikia. Unajua nini? Ujue nyie ni nini pale, mpo kwenye hiyo level wakuu wa giza ya kupofusha fikra. Amina. Unajua ukipofusha fikra ni hatari sana. Kwanza utajiona umeshafika. Na Wakristo wengi wako kwenye hilo eneo. Sisi tumekaa muda mrefu kanisani. Kwa hiyo sasa unakuwa unakaa tu unazunguka kama masanamu ya London. Yaani ni mtu ambaye haelewi nini nini nini. Kila kitu anachokuja ana criticize. You know the meaning of criticize? Eh, yaani kila kitu na criticize hivyo hivyo. Yaani kila kitu anacho nani mtu anapinga. Wakuu wa giza. Anatumia fikra. Mwingine anasema, you know I'm an educated person, so I can't tolerate this stupid. Yaani anatumia, unajua mimi ni professor. Mimi ni daktari. Tunatambua taaluma za watu wote, hata mimi ni mwalimu. Lakini sasa usipokuwa mtu wa kuomba, muombaji, malango ya kuzimu yana huo huo usomi wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa haya malango ya kuzimu, nataka niende sasa kwenye point ambayo Bwana hapa sijafika kwenye point ambayo nataka tukaombe. Na niwakimbiza tu nimalize. Malango ya kuzimu ndiyo yanayoratibu.